Yes, bana, mimi natoka Samalu, tuko na my brother hapa, Simple, the boy brother, kwema?
Kama kawa.
Uko poa?
Niko fresh.
Harakati?
Nashukuru Mungu.
Bana, mji unauonaje sasa hivi?
Hali ya hewa kama unavyoiona, tunalima sana. Watu tuko kwenye kilimo na vitu kama hivyo, kama ambavyo unaona. Kilimo sasa hivi ni mchongo tofauti na michongo mingine ambayo inatuzunguka. Ila tuna enjoy.
Kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea. Nataka nikuulize kwanza ile la kwanza, ulisikia seke seke la Juma Jux na ule mshikaji wake ambao walikuwa wanapambana wote?
Yule mwandishi nimelisikia.
Jamaa yuko sahihi ama amezingua?
Unajua huu uhuru wa kuongea sasa hivi ni upo tu, huwezi ukauzuia, umeshaona. Na sometimes kuna vitu viwili. Jux mimi ni mwanangu, hata yule ni mshaji wangu, tunajuana, lakini japo sio wa karibu sana. Ukiangalia vitu kama vile, kunakuwa kuna siri moja kubwa sana ambayo iko ndani, na inaweza ikawa kwenye hali mbaya au hali nzuri, mpaka unatoka nje kuja kuzungumza, maanake kuna vitu unaviona haviko sawa kwa yule labda ambaye ulikuwa unafanya naye vitu. Umeshanielewa? Binafsi walitakiwa wakae chini wale wayazungumze kama familia. Sasa huenda alitafuta hiyo hali ya kukutana na Jux na nini na nini, akaona haipati, ili aweze kupona, akaona bora ayatolee mtandaoni watu wayajue. So far haina faida. Sababu Jux kama kwenda ameshaenda, haina faida kabisa. Mwisho wa siku kwanza inaweza kukutoa wewe kwenye reli, kuweza kupata dili nyingine kwa ajili ya kufanya, watu wakakuona kama ni mieyusho. Mfano mzuri ni Marioo. Marioo ameandika nyimbo nyingi sana, mpaka za gospel. Muulize Joel yule akwambie. Nani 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 na mkono wa Marioo ule pale upo pale. Lakini hii ambayo nimeimba melody yake hapo.
Hii mpya.
Lakini Marioo hawezi kuja akasema kwamba hii ngoma tunajua sisi ambao tupo vimbele mbele wa kujua vitu. Lakini mwisho wa siku jambo limetoka, limeenda, ndio hivyo. Yaani kitu kikishaenda kama hakikuwa chako sio riski yako. Kwa mimi ningetamani kumwambia officer angenyuti tu aangalie plan B ya yeye kuweza kutafuta mazingira. Huenda kwenye kumsumbua Jux kwa namna moja ama nyingine ingemsaidia Jux kuona kwamba natakiwa kurudisha fadhila. Lakini kwa vile alivyomsema pale, huenda Jux hata kuinua mkono wake kumwambia bwana, baraka zangu kwa kile ulichokifanya hiki, itakuwa ni uongo.
Ila mara nyingi imeonekana watu wanaahidi watu afu wanashindwa kutekeleza pale ambapo wanapata mafanikio. Is it true? Na umekiapprove hicho?
Hiyo tunaiona sana kwa wasanii, lakini ni watu wengi wanaishi hivyo. Vitu vingi vinatokea watu kwamba mtu anaahidi jambo alitekelezi, lakini kwa sababu mtu kishakuwa maarufu inakurudi kwenye engo mbaya sana. Lakini hata wewe ushawahi kumwahidi mtu na hujawahi kufanikisha.
Mara nyingi
Mimi mwenyewe nishawahi kuahidi kitu na sijawahi kufanikisha. Inakuwaga sometimes sio tu kushindwa, mazingira, utaratibu ambao upo, jinsi gani nitarudisha fadhila, lakini wanakuambia Waswahili, tenda wema nenda zako. Kwa hiyo mimi nashauri tena kwa yule janki mdogo wetu yule, aangalie plan B ya yeye kutafuta kile ambacho ni cha kwake. Kama alishatoa akubali kwamba moyo umetoa, maisha yaendelee. Umeshanielewa? Kwa mfano leo tuko hapa trending, duka la mwanadada ambalo amemuita Lulu kuja kufanya jambo. Lulu ana duka pia la nguo. Angekuwa ni mtu mwingine angekataa, sababu kuna misemo inasema adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzio.
tumelishuhudia hilo.
Tumelishuhudia kwa watu wengi, tumeona mambo ya kina Nifa huko, sio kina nani na kina
Jambo la kina Mwijaku pia na wake zake.
of course yeah, na wale nanilio wasichana zake na mkewe. Lakini Lulu amekuja hapa kumaanisha kwamba adui wa mwanamke sio mwanamke mwenzio, tusaidiane wanawake tuweze kwenda mbele. Kwa hata yeye pia angalia hiyo kwamba bwana, mimi nilishasaidia family life, kumwachia Mungu maisha yaendelee. Umeongea shwa Mwijaku.
Okay, sawa. Nataka tugusie hapa hiki ambacho kinachoendelea kwa brother wetu Haji Sunday Manara kuonekana ni snitch, kuzungumza. Jamaa alikosea kutoa opinion zake ama alikosea ni yule Ram Record?
Bana, mimi kiukweli Haji mimi nina damu mbaya sana yeye. Nikiinua mdomo vita inaanza. Lakini binafsi yangu binadamu hutakiwi, yani hukatazwi kuzungumza. Mimi nimesikiza voice note za Haji. 80% ya Haji alichokisema kilikuwa ni sawa kwenye Kile ambacho nimekisikia mimi. Kwa hiyo siwezi kusema nimesikia wapi na wapi na wapi, lakini nilichokisikia mimi nilichokichagua mimi kukisikiliza, yuko right 80%. Ila kutoa jambo bila idhini ya mtu ndio shida inapoanzia. Hakuna mtu asiyemjua kama Haji ni mzungumzaji mzuri sana kwenye kulopoka. Hakuna mtu ambaye ajui. Haji yeye mwenyewe anajisema na kujinunia yeye. Haji anaweza kukaa siku mbili hajaoga kwa kajinunia. Sijui unanielewa vizuri. Kwa Haji kuzungumza ni kitu cha kawaida. Hata wale waliomkumbatia wanajua kwamba Haji ni mzungumzaji mzuri sana. Lakini anachokizungumza Haji asilimia kubwa sio cha uongo, ni cha ukweli. Na Watanzania hatupendi kuambiwa ukweli wala kuusikia ukweli kutoka kwa mtu mwingine. Ila ulivyokuja ule ni kama umbea. Yaani Haji kama alikuwa anafanyia umbea. Sasa ule umbea ndio umemletea shida. Na mimi ninachompenda Haji haogopi. Yaani Haji mambo ya kumtisha tisha sijui kuna jambo gani, yeye haogopi. Sio shida zake. Mshanielewa? Haji kashafanya matukio kibao. Nikikwambia hapa wewe ndio unaweza ukakimbia. Kashafanya matukio kibao ambayo yamempa ukomavu Haji. Kwa hiyo mimi ningemshauri Haji aangalie pia kauli, jinsi anapokaa na watu. Anaweza akawa ameyasema mengi na watu wanayo kwenye simu, wanamstiri. Kwa hiyo mimi ambacho ningetamani kumwambia kakaangu Haji apunguze tu mdomo na asiamini watu 100%. Sababu kila mtu alomzunguka Haji sio kama anampenda kama yeye ambavyo watu wanasema kwamba watu wake wote Haji kagombana nao. Wote amefanyaje, amegombana nao. Kwa hiyo mimi ningemshauri kama brother apunguze kuzungumza sana, aangalie marafiki wa kuwa nao, otherwise sasa adili na ndugu zake. Unajua ndugu kidogo anaweza akakulindia hata heshima, kwa sababu mwisho wa siku hata urafiki ukiisha potelea mbali, lakini undugu kuisha unakuwa ngumu sana. Adili na ndugu zake Haji. Hayo mengine ni binadamu, sio mbaya, anaweza kuendelea kuishi nayo, lakini haya ya mdomo, kashajijua mimi nina kilema cha kuzungumza, ajaribu kukaa na watu ambao wanaweza kumfichia siri ya haya. Watu hawampendi Haji.
Kwa sababu ya mdomo wake.
Ana mdomo mchafu sana na anajijua. Yaani yeye akisikia simple akasema mimi nina mdomo mchafu hawezi kusema, sababu anajua kabisa kwamba mimi Haji nina mdomo mchafu. Na uzuri wa Haji ni mzungumzaji mzuri, yaani anaweza kukaa na wewe chini akakupanga na ukaelewa. Kwa hiyo mimi ningemuomba tu aangalie kwenye mazingira ya kukaa na watu, kwa sababu ni lazima atateleza kwenye kuongea.
Moja ya kitu kubwa anasema kwa nini amemzungumzia mke wa boss tofauti. Huoni kama kibarua kinakuwa cha moto kwa upande huo?
Hiyo ni ngumu sasa kuizungumzia, kwa sababu hilo ni jambo kubwa unajua. Yaani sasa hizo niulize matatizo ya Ommy Dimpoz ni mambo makubwa huwezi kuyazungumzia. Lakini kazungumza anachokijua Haji.
Lakini kwenye namna kusifia.
Yeye anamsifia mke wa bosi wake, sio mbaya. Kuna ubaya? Hamtaki, anamsifia kwa kile ambacho amekiangalia kinaweza kumuongezea pointi au max kwa mumewe. Sio jambo baya. Wangapi wanafanya surgery hapa? Wangapi unawajua wamefanya surgery? Na wengine hawajaolewa, hawajui wanamfanyia nani. Lakini kama yeye amemzungumzia yule, sio mbaya. Kutafuta muonekano mzuri sio dhambi. Ndio maana kuna maduka yanafunguliwa tuvae tupendeze. Watu wanatafuta mionekano, tunakwenda saluni kutengeneza kucha, nywele. Kupata muonekano mzuri sio kitu kibaya. Labda mseme kwa nini Haji kamsifia mke wa mtu. Tuseme unamsifiaje mke wa mtu? Lakini kama kulikuwa kuna mazingira mazuri na anamheshimu, kwa sababu mke wa tajiri yeye pia ni tajiri yake, anaweza kaa pia anamuongezea sifa. Unajua tukatae tukubali tukatae, hata kama kuna mipango na nini, lakini Haji pia naye kwenye njia za uchawa yumo. Kwa anaweza kaa ni moja ya kusifia sehemu ya ugali wake, sema sasa kwa sababu sisi tunawahi kuongeza matukio na matatizo, tunataka lile tatizo kwa Haji. Lakini mimi namwambia Haji, endelea kupongeza wake wa mabosi wako kama utapata nafasi.
Sawa, moja ya kitu ambacho kipo kwenye story ni kwamba kwa nini haya yote yametokea baada ya ndoa yake mwisho kuvunjika. Kuna namna yote simple inabidi tuwe makini sana na wake au wapenzi zetu.
Bana, kumwamini mtu ni ngumu sana, nisikufiche. Yaani wewe kama unataka kufanya jambo lako fanya binafsi, kwa sababu hata wakongwe wanasema ukitaka kufanikiwa jitahidi sana kuwa na siri. Na kwa jinsi ambavyo nimemuona mkubwa akimpenda mtu anampenda anajimaliza. Kwa hiyo huenda ikawa sio hata zai Lakini kwa sababu vilikuwepo kwenye mifumo ya watu waliokuwa karibu na Zai, wamerekodi, kwa sababu zile sauti waliorekodi pale hatujasikia sauti ya Zai wala nani. Tunasikia sauti za wanawake. Lakini hatujui wale wanawake ni rafiki zake Zai, ni ndugu zake Zai, ni ndugu zake Manara, ni rafiki zake Manara, wote hatujui. Lakini kikubwa kwa karne ambayo tunaenda sasa hivi hii ya digitali, tusiaminiane 100% jamani, tupeane tu nafasi chache sana, kwa sababu anayekuzuru ni mtu wako wa karibu. Na inatupa maneno mengi, kwa sababu baada ya talaka ndo yanazuka haya, na mimi nakunong'oneza kwa Haji yatazuka mengi baada ya haya mambo kutokea. Wewe ngoja, si limetoka ile, yanakuja mengine.
Bakora zipo.
Bakora bado zipo na zinakuja nyingi sana, kwa sababu kuna listi ya Haji, kuna watu haongei nao, wapo. Yule Zai anajua, muulizeni vizuri Zai. Kuna watu Haji kagombana nao, wewe mwenyewe ukiulizwa hadi wewe umegombana naye unajiuliza mara mbili mbili, basi huyu Haji atakuwa na matatizo. Kwa hiyo kuna mengi yanakuja. Kakaangu Haji, nakuomba ndugu yangu, nakujua mimi ni kijana wako, lakini tunajaribu tu kuweka vitu sawa, kwa sababu pia lazima tuambiane ukweli. Kaka Haji, punguza mdomo.
Sawa, moja ya kitu ambacho pia kinachoendelea ni kweli Manara na Mwijaku Jakoboi wana tofauti ama wanazinguana tu katika mitandao?
Unajua mmoja wako akisafiri anasafirishwaga na nani?
Na tajiri yule mwenye kampuni ya usafirishaji Salah.
Ambaye ni nani? Salah kaka yake nani?
GSM.
Mo nani Manara anafanya kazi wapi? Alikuwa.
GSM.
Kwa hiyo kuna chemistry ya familia hapo, eh? Lazima wawe chui na paka wale.
Uyali.
Mambo ya ugali. Mambo ya ugali. Na kinacho pale mgomvi haswa atakuwa ni Mwijaku. Sababu Mwijaku ndio ana roho mbaya. Haji ana mdomo lakini hana roho mbaya. Mwijaku ana roho mbaya. Chukua 5,000 ya Mwijaku, atakufuata hadi kwako usiku. 5,000. Nyinyi si mnafanya naye kazi, mnamuoji yule, mnafanya kila kitu.
Sisi hatuna tofauti naye, yuko fresh tu.
Mwijaku chukua 5,000 yake. Sio 10,000, 20,000, 5,000 chukua, atakutafuta mpaka nyumbani kwako. Hataki mtu mwenye hela. Yaani hapendi mtu apate hela nyuma yake. Yaani yeye anataka kutafuta hela aishike mkononi. Kwa hiyo ugomvi wa Mwijaku na Haji ni roho mbaya ya Mwijaku ndio inaleta shida pale. Kwa hiyo hayo mengine kibinadamu sio mbaya. Haji ni mzungumzaji. Kwenye kuzungumza ni mzungumzaji mzuri. Na hawamwezi wote wale. Yule Doto Magari chukua yule Babalevo, chukua Mwijaku, wote weke sehemu moja kwa Haji.
Una mix na Hbaba.
Chukua Hbaba, chukua Alikamwe, chukua Ahmed Ally rafiki yangu sitaki kumtaja. Wote wale chukua wale. Waambie bwana nie kaeni kule na Mike. Haji Manara anamweka peke yake huko. Hawamwezi Manara wote wale. Lakini shida ya Mwijaku apunguze naye roho mbaya, ana roho mbaya sana, afu muongo. Mwijaku ni muongo, dunia haijawahi kutokea. Yaani Mwijaku akikwambia kumekucha, chungulia nje utakutana na simba. Muongo sana. Yaani Mwijaku moja jumlisha moja yenyewe anaweza kaibishia na akadanganya kwamba ni 7. Sijui namba za wapi. Ni muongo sana. Kwa hiyo wale lazima wawe na ugomvi wale, kwa sababu yule atakuwa anapeleka maneno ya uongo na matajiri hawakai na kitu, wanakuambia fulani kasema, huenda ikawa yasharudishwa kwa Mwijaku, yameleta shida kwenye mambo ya ugali. Mwijaku naye kaenda kule kamuua mwenzie, ndo hayo yanatokea ugali. Nawaelewa, lakini wafuate ni wenzangu mimi mdogo wao, lakini nina vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawasaidia. Mimi siku tukipata muda nitakuambia mimi Mwijaku kashanifanyia matukio kama matatu ambayo nikiyaweka hapa mtandaoni dunia inasimama kwa macho yangu, lakini namheshimu mke wake Mwijaku, mimi rafiki yangu. Simsifii, nimesema rafiki yangu. Amchelewe kusema umemsifia na wewe mke wa Mwijaku, hapana. Rafiki yangu. Na mimi Mwijaku nampenda sana sababu ni fighter, lakini tu ana ujinga mwingi sana.
Sawa, tumalize na hili hapa la mwisho. Alichokifanya ndugu yako kwa Harmonize kwa dada yako K Kajala kununua ile gari. Ni kweli gari kanunua kwa ajili ya Kajala ile Defender 2022.
Harmonize anampenda Kajala bwana. Nisikiza nikwambia, Harmonize anampenda Kajala na Kajala anampenda Harmonize. Kajala kinachomchelewesha kurudi kwa Harmonize ni kwa sababu ya maneno ya walimwengu. Umeshanielewa vizuri? Harmonize hawezi kufanya kitendo kama kile bila hatua ya kujua kama kuna chembe chembe ya chochote kinachompa hiyo guts ya kufanya vile. Yule anampenda na yule anampenda.
Wanapendana.
Shida wananchi sisi ndio tumechangia kuharibu lile penzi pamoja na matatizo yaliyotokea. Lakini wakibaki wenyewe duniani wawili, asubuhi mnawakutana mimba wale.
Asante sana.